NBC Soka Summary.
Yes, karibu sana katika Soka Summary na NBC Premier League. Ni kwa mara nyingine tena tuko na Hansrafael, best pundit katika ligi kuu ya NBC. Karibu sana Hans.
Bana, shwari kama kaa fresh kabisa.
Shwari? Uko poa? Naam. Okay. Leo tuna mengi ya kuzungumza ambayo moja kwa moja tutaenda kupiga story mbalimbali za soka na vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivishuhudia katika ligi kuu ya NBC, lakini soka kwa ujumla. Tumeshuhudia timu ya taifa, Taifa Stars, imefuzu kwenda AFCON 2025 ni kwa mara ya 4 mfululizo. Vijana wanatuwakilisha vyema katika nyanja za kimataifa.
Hivi ni mara nne au mara ya tatu
Mara ya 4 mfululizo. Mara ya 3 mfululizo au inaenda kuwa ni mara ya 4 katika historia au ndo?
ambao tutahost sisi, ambao tutahost kwa sababu tuliqualify kwa mara ya kwanza, then ikapita miaka 39 tukaja qualify 2019 kama unakumbuka.
Yes. Sasa.
Mashindano yalifanyika Misri, unakumbuka eh?
Yeah.
And then mashindano yaliyopita pia tuliqualify kama unakumbuka vizuri, and then na hii tumeenda ni mara ya tatu.
Yes. Sawa.
Sema ukiongeza ya nne ni ile ambayo tutahost 2027
2027 ambao sisi ni host nation, lakini pia tuna tiketi ya moja kwa moja.
ya moja kwa moja.
Yes.
Kwa hiyo ukisema mara nne mfululizo bado hujakosea.
Yeah, tuko kwenye right track.
Yeah, sure.
Okay, moja kwa moja ni kitu gani ambacho ni good take away kwako wewe katika kikosi cha timu ya taifa ambacho kiliitwa, na mchezaji gani ambaye labda hakuitwa ambao ulitamani awe katika sehemu ya wachezaji watakaoenda katika AFCON ya 2025 huko nchini Morocco?
Yeah, unajua hapa katikati kwenye qualification kuna baadhi ya wachezaji hawakuitwa.
Yes.
Kwa mfano kama Msuva, kuna kipindi Samatta aliachwa.
Yeah. Ndio.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawapigia sana kelele.
Sawa sawa.
Lakini nadhani umeniuliza mchezaji mmoja, nadhani ni Kevin John.
Kevin John.
Yeah, kwa sababu tumemwona anacheza Denmark, yuko Hamburg, anafanya vizuri. Ile ni timu ya ligi kuu ya Denmark.
Yes.
Amekuwa anapata muda, nafasi ya kucheza, anascore magoli na hususa kwenye FA ya Denmark. Kwa hiyo ni moja kati ya vijana ambao nilitamani zaidi waitwe ili tuendelee kuwalea vizuri katika misingi ya soka letu na waendelee kujiamini ili waweze kuja kuisaidia Taifa Stars baadaye.
Yeah. Yes, okay. Lakini pia unadhani tulikuwa tuna kocha ambaye amekuwa ni kama caretaker ambaye ni Hemed Morocco. Unadhani wakati sahihi wa kumwachia mzawa sasa tumpe moja kwa moja awe ndo kocha mkuu kuelekea michuano ya AFCON?
Well, Morocco anafanya kazi nzuri.
Yeah.
Amesaidia timu imefuzu.
Ndio.
Kundi letu lilikuwa ni gumu kwa sababu mimi wakati kundi linatoka niliwaona Guinea nikawaona Congo, lakini sisi tumepenetrate kati ya hao.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo sio kazi ya kitoto, lakini nahitaji kuona performance yake kwenye AFCON, nione jinsi gani ambavyo anaweza kufanya kitu cha ziada ambacho hao makocha kina Amunike hawakufanya. Nadhani akiperform vizuri kuliko hao, why not?
Kwa hiyo tumpe nafasi akatuwakilishe.
Yeah.
Okay, ni jambo jema. Okay, sawa, okay. Tumeona consistency kwenye AFCON, vijana wameshakuwa wazoefu sasa. Na hii mimi nadhani kwa upande mwingine kwa sababu ya ubora wa ligi yetu. Wachezaji wengi sasa hivi wana confidence, wanacheza michuano ya kimataifa. Hivi ni lini ambapo tutaona Taifa Stars kuwa washindani halisi kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia?
Kimsingi tunahitaji miaka 100 ijayo.
Miaka 100?
Miaka 100.
Yeah.
Unajua unavyozungumza World Cup sio kitu cha mchezo.
Yes.
Kuzungumza ni mataifa matano ambayo yanafuzu moja kwa moja kutoka barani Afrika.
Sio sawa.
Sasa Taifa Stars ni miongoni mwa mataifa 10 au 20 bora barani Afrika.
Bado.
Bado.
Yeah.
Yaani ukitaja hizo nafasi tano lazima lije jina la kwanza Senegal, jina la pili Cote d'Ivoire, Nigeria, Algeria, Tunisia, Morocco.
Yeah. Tunisia. Egypt.
Yaani kuna mataifa mengi ambayo yametuzidi kila kitu. Kwa hiyo unapozungumzia issue ya Tanzania kufuzu World Cup, unless yatokee maajabu kwa sasa.
Yes.
Kwa nini nimekuambia miaka 100? Tunahitaji kuwekeza properly kwenye soka la vijana.
Sawa sawa.
Tunahitaji kuwa na miundombinu ambayo ni sahihi, tunahitaji kuwa na viongozi ambao ni sahihi, ambao wana nia madhubuti ya kutupeleka kule.
Kitu ambacho kwa sasa mimi sikioni.
Okay.
Kwa hiyo nimejiwekea miaka 100, inawezekana hii generation yetu itaondoka, itakuja generation nyingine. Inawezekana hiyo generation ya tatu inayokuja mbeleni ikawa maybe na mawazo ya tofauti ambayo yatakuwa na uwekezaji bora kwa soka la vijana, na inawezekana tuka qualify, lakini kwa sasa sioni.
Sawa sawa. Hiyo ni kuelekea AFCON 2025 Morocco, michuano itachezwa mwakani. Lakini hapo kwa ufupi tutarejea kwenye ligi kuu ya NBC, michuano yetu ambayo imekuwa inatupa burudani ya kitofauti kabisa na ya kipekee. Lakini NBC Bank kama wadhamini wakuu wa ligi ya NBC wanakuletea kampeni ya shinda mechi zako kinamna yako. Sijui ushawahi kuisikia?
Yeah, nishawahi kusikia.
Yes. Ambapo sasa sio kushinda mechi tu za uwanjani, lakini pia unashinda mechi zako zingine za kimaisha, ambapo sasa NBC wanakwambia una nafasi ya kushinda BMW X1.
Yeah.
Yeah, na zawadi hiyo inatoka Januari.
Yeah.
Hiyo mimi nakupa sasa wewe.
Ndio?
Unaweza pia na wewe Hans kushinda.
Januari si kesho kutwa tu hapa.
Yes, no, unaweza kushinda BMW X1 ambayo sasa ili ushinde issue ni ndogo tu, kufungua akaunti ya NBC.
Okay. Ya NBC?
Yes, kufungua akaunti ya NBC Hans. Yes, najua una akaunti ya NBC.
Sure.
Na ili uweze kushinda sasa, baada ya hapo inabidi tu uweke akiba. Weka akiba moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda BMW X1. Oh yes.
Mungu anipe nini mimi?
Kwa hiyo ni fursa sasa kwa mashabiki wa soka letu la NBC.
NBC.
Kwa moja kwa moja turudi sasa kwenye soka letu la nyumbani. Tuna ma captains ama manahodha wa vilabu vyetu pendwa. Tumekuwa tuna captain specifically tuna Zimbwe Junior Mohamed Hussein wa Simba Sports Club, lakini pia tuna Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans. Hao ni manahodha bora kabisa. Hivi unadhani wewe kwa uelewa wako Hans, ni yupi ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa timu yake lakini pia kwa mashabiki?
Nadhani manahodha wote wawili wana experience. Nondo tumeanza kumuona akiwa Coast, kuja Yanga, ile Yanga ambayo ilikuwa na struggle, amefanikiwa kuisimamisha ikawa imara.
Yeah. Sawa sawa.
Zimbwe tumemuona tangu Kagera Sugar,
Yeah.
amekuwepo Simba kwa muda mrefu. Kinachonifurahisha ni kwamba hawa wawili wote ni wazuri, lakini kuna mmoja ambaye amekuwa mzuri zaidi. Kuna mmoja na mwendelezo wa kufanya vizuri day by day. Huyu ni Zimbwe.
Yeah.
Kwangu mimi nadhani mtu ambaye ana ushawishi kati ya hao wawili ni Zimbwe. Kwa sababu nasema captain wanatakiwa kuongoza kwa mfano.
Sawa sawa.
Mfano wenyewe ni kuperform week after week.
Katika top level. Sawa sawa.
Unawaonesha vijana kwamba jinsi gani ambavyo mimi ni kiongozi wenu.
Yeah.
Na Zimbwe anaonesha hicho kitu. Nondo kuna muda amekuwa na shake, anapoteana. Yes, kwa kuna matatizo sio ya familia na
Lakini wengine wanamuita ni captain wa Makombe.
sasa kwa mfano kama msimu uliopita amecheza mechi ngapi? Lakini Yanga si wameshinda ubingwa. Kwangu binafsi nadhani Zimbwe ana ushawishi kuliko Nondo.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Lakini pia okay, tujaribu pia ku brainstorm kwa upande mwingine. Kuna wachezaji ambao wana impact katika vilabu vyao husika. Mimi nitajaribu kuuliza kwa ufupi. Tuna Leonel Ateba kutoka Simba Sports Club, lakini pia tuna Clement Mzize kutoka Yanga na Nasoro Sabini kutoka Azam FC. Katika wachezaji watatu niliokutajia, unadhani ni mchezaji yupi ambaye ana impact kubwa sana, mwenye mchango mkubwa katika mafanikio ya klabu yake mpaka sasa tangia ligi kuu ya NBC imeanza?
Ateba. Mimi Ateba. Kwanza timu yake iko kileleni. Ukitazama namba zake hazitishi kwa maana ya kufunga mabao matatu msimu huu.
Sawa
Lakini mabao muhimu. Amefunga bao kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam, bao ambalo lilikuwa wanalihitaji zaidi.
sawa sawa
Alifunga bao na Coastal Union. Alifunga bao juzi pia kwenye mechi ambayo Simba walishinda. Ni bao pekee dhidi ya Pamba.
sawa sawa.
Nadhani kila mtu anaweza kaona.
Yeah.
Penalty ametengeneza mwenyewe na amescore.
Yes.
Saduni amefunga magoli, lakini Azam iko nafasi ya ngapi?
Ya pili, okay, kwa idadi ya mechi nyingi. Lakini nitakwambia Ateba amefunga magoli ambayo yameipeleka Simba kileleni. Kwa kwangu mimi Ateba.
Oh. Lakini pia hapo hapo swala la nyongeza, nani ambao katika shortlist ya wachezaji watatu wewe ukiambiwa sasa hivi ambao wanaweza wakawania tuzo ya Most Valuable Player, MVP, tuzo ya MVP msimu huu, nani ambaye anaweza akawa katika hicho kinyang'anyiro? Wachezaji watatu tu nitajie katika timu tofauti tofauti.
Jean Charles Ahoua kama ataendelea na hii form aliyokuwa nayo. Oh, najaribu kuangalia mchezaji mwingine, Che Malone kutoka Simba.
Shemalon.
Jaribu pia kuangalia, sijajua form ya mtu kama
Kama Ibrahim Bacca.
I think Ibrahim Bacca.
Ibra Bacca kutoka Young Africans.
Yeah.
Na pia watu wamekuwa wakipiga kelele sana. Unajua kwenye hivi vilabu vyetu kuna wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki. Okay, mimi nitakuuliza hapo kwenye hivi, unadhani Khalid Aucho na Che Fondoh Malone ni mchezaji yupi ambaye anapendwa zaidi na mashabiki wa timu yake?
Kwa asilimia kubwa ni Khalid Aucho. Na ukimtaja Aucho umeitaja Yanga kwa sababu Aucho ni controller, ndio mtu ambaye anaamua Yanga wacheze vipi.
Sawa sawa.
Che Malone msimu uliopita hakuwa na kiwango kizuri kwa asilimia kubwa kama ambavyo anafanya this season, lakini this season anafanya. Kwa hiyo mdogo mdogo anaanza kuingia kwenye mioyo ya mashabiki, watu wanaanza kumwamini. Khalid Aucho amefanya hichi kitu kwa miaka mingi, kwa hiyo tayari ameshawateka mashabiki. Kwa hiyo ukiniuliza anayekubalika kati ya hao wawili, anayekubalika sana, wote wanakubalika, lakini anayekubalika sana Khalid Aucho the Tank.
Khalid Aucho the Tank.
Yeah.
Watu wanakuambia, wataalamu wa mpira wanakuambia if you win the midfield you have won the game. Yaani ukifanikiwa kushinda bato yako katika ya uwanja, umefanikiwa kushinda mechi.
100%. Yeah. Yeah.
Kwa mechi inachezwa katikati ya uwanja.
Yeah.
Sasa hivi katika ligi kuu ya NBC tuna viungo wengi sana. Nitakupa listi ya wachezaji watatu ambao ni viungo bora kabisa. Kutoka Yanga tuna Khalid Aucho ambaye tumetoka kumzungumzia. Tuna Debora Fernandes Mavambo kutoka Simba Sports Club, lakini pia tuna Adolf Mtasingwa Bitegeko kutoka Azam FC. Hivi unadhani katika hao watatu ni yupi ambaye ni the true midfielder general katika timu yake?
Kwa performance ya msimu huu au overall,
Yani overall quality, form, we angalia namna gani ambayo utawarate kwa ujumla.
Khalid Aucho ni another level kwa hawa wawili. Debra is doing brilliant, lakini bado hajafika kwenye level ya Aucho. Nampenda sana Bitegeko, lakini nadhani anakopi vitu vingi kutoka kwa Aucho.
Kama vipi, vitu gani?
Nadhani nikitumia definition ya kawaida,
Naam.
Khalid Aucho ni baba wa viungo wote wa chini ligi kuu NBC Premier League.
Sawa sawa.
Ni baba wa viungo wote wa chini NBC Premier League. I think Debra mwenyewe atakuwa anamtazama zaidi Khalid Aucho.
Khalid Aucho the controller.
That guy ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuficha mpira. Utampress kwa kila namna, lakini akiwa kwenye ubora wake uchukui mali.
Yeah, sawa sawa.
Pasi zake zina usahihi mkubwa sana. Anajua muda gani wa kudictate tempo, Yanga icheze kwa kasi au icheze slowly.
Kwa hiyo kwa kifupi Khalid Aucho ndo anaamua Yanga ichezeje.
Khalid Aucho ni baba wa viungo wote NBC Premier League, viungo wa chini.
Sawa sawa. Na hapo sasa unapozidisha sifa ndo watu wanakushambulia. Wewe atakuwa shabiki wa Yanga wewe.
I don't care, I don't care. Nazungumza uhalisia.
Yeah, sawa sawa. Okay. Katika historia ya ligi kuu NBC, mpira wetu wa Tanzania, unadhani labda ni mchezaji gani ambaye wewe unamuhusudu sana, ambaye ashakuwa ni mchezaji bora, legend katika historia ya mpira wetu?
Na heshima kubwa sana na Emmanuel Arnold Okwi.
Manuel Okwi.
That guy alikuwa ni mwamba.
Yeah.
Emmanuel Okwi, unajua amepita wengi, akina Meddie Kagere, akina Bobani, unajua akina Ngasa, lakini mimi namhusudu sana Emmanuel Arnold Okwi. That guy alikuwa na kila kitu: kasi, ujuzi, uwezo wa kuscore magoli, uwezo wa kushoot from long range, kila kitu unachokihitaji.
Yeah.
Nadhani ndio maana alipata transfer ya kwenda Denmark, timu ya Midtjylland.
Yeah.
No, Sonderjyske ya Denmark, yeah.
Sawa sawa. Hapo umenipa tip hapo kwenye umenitajia wachezaji kadhaa hapo, umenikumbusha uhasimu mkali ambao umekuwa ukiendelea katika maswali ya mashabiki. Hivi Hans, wewe unadhani Meddie Kagere akiwa katika ubora wake na Fiston Kalele, amini Fiston Kalala Mayele akiwa katika ubora, ni nani ambaye alikuwa ni hatari zaidi? Meddie Kagere kwenye ubora, Mayele akiwa kwenye ubora wake, nani ambaye alikuwa ni hatari zaidi?
Nadhani ni washambuliaji wote wazuri, lakini wenye utofauti.
Naam, naam.
Kama ningehitaji chance moja ya kuamua mechi na kunipeleka na kunipa ubingwa, ile chance ningempa Meddie Kagere.
Yes. Ndio. Meddie Kagere.
Meddie Kagere ni natural finisher, na kwa miaka 10 iliyopita
Sawa sawa.
kwenye ligi ya Tanzania nadhani ni Meddie Kagere natural finisher ambaye tumekuwa naye miaka 10.
Sawa sawa.
Mtu ambaye alizaliwa kufunga magoli ni Meddie Kagere. Fiston Kalala Mayele ni center forward, kushoto kulia, anaenda kwenye box yupo. Lakini ukihitaji mtu ambaye alikuwa ni clinical mbele ya goli,
Clinical finisher.
my friend, Meddie Kagere.
Meddie Kagere alikuwa hatari sana.
Uff.
MK14. Okay, tumekuwa tukiyajadili mambo mengi sana ambavyo kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye social media platforms tofauti tofauti watu wamekuwa wakilalamika kwamba tuna mapungufu katika referees na nini. Wewe unadhani ni wakati sasa unauona umuhimu wa VAR katika ligi kuu ya NBC?
Kwa 100% natamani VAR iwepo, kwa sababu kuna matukio mengi sana ambayo yanafanyika au yanaendelea. VAR ingekuwepo ingepunguza. Inawezekana isimalize moja kwa moja, lakini ingepunguza. Kuna matukio ya penalty, penalty nyingine za ajabu zinatoka, penalty nyingine unaona kabisa hii ni penalty, mwamuzi anapeta.
No.
Kuna matukio ya kadi nyingine zinatoka za hovyo, kadi nyingine hazitoki wakati zitakiwa kutoka. VAR ikiwepo itasaidia.
Lakini mtu mwingine anakuja anakwambia VAR yenyewe ina muassist referee, itamrudishia maamuzi ya mwisho yafanye na referee. Sasa hapo huoni kama kuna umuhimu wa kuwapa elimu zaidi marefari, tuwekeze katika kuiboresha elimu ya mareferees?
Kuna sehemu refa haoni, hata awe mzuri vipi, kuna sehemu haoni. Tunaona EPL marefa wao ni wazuri na nini, lakini kuna sehemu haoni, inabidi apate msaada wa VAR, na sisi tunahitaji huo msaada.
Sawa sawa.
Nakwambia ukweli, dabi ya Kariakoo iliyopita, kama kungekuwa kuna hiyo system ya VAR, ile dabi isingeisha 1-0. I'm telling you.
Yeah.
Ile dabi ilikuwa inaenda 3-1 au 3-2 ile dabi. Matukio kadhaa penalty zimekataliwa.
Okay, of course kulikuwa kuna issues nyingi ambazo zilitokea kwenye ile game. Na hayo tuyaache kwa mashabiki. Lakini pia hivyo nadhani mashabiki gani ambao wana hamasa zaidi kati ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, ni wapi ambao wana hamasa zaidi na timu yao?
Swali gumu kwa sababu sina data za kutosha. Lakini nadhani mashabiki wa Simba na Yanga wanazipenda sana timu zao. Yanga wamestruggle miaka 4 bila ubingwa, walikuwa wanaenda viwanjani. Simba wamestruggle miaka 3, wanaenda viwanjani. Kwa hiyo nashindwa kujua moja kwa moja ni mashabiki gani ambao wana hamasa kupita wenzao, kwa sababu wote wanafanya.
Yes, swala mwisho na swala ambalo litakuwa limebase kwenye engo ya usajili. Wewe ni transfer expert. Umekuwa ukiongelea sana mambo ya usajili. Usajili gani bora ambao umefanyika mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC?
Ni mchezaji gani ambaye ilikuwa ni usajili bora, lakini pia utaniambia ni usajili gani ambao haukwenda vile ambavyo watu walitarajia?
Well, zipo sajili nyingi zimefanyika, lakini nadhani this season usajili wangu bora ambao nimeuona NBC, Abdulrazak Hamza wa Simba. Ni usajili ambao hata Simba wao wenyewe hawakujua kwamba kuja kufanya hichi anachokifanya.
Hawakutegemea.
Ni usajili ambao niliripoti transfer yake saa 7 usiku. Dili lake limekamilika usiku sana. Lakini reaction ya mashabiki wa Simba ilikuwa inakera. Walimkataa totally kijana.
Sifa kuu tatu ambazo zinambeba Abdulrazak Hamza.
Comfortable akiwa na mali, tackling kwa wakati sahihi, kasi.
Ndio. Ndio. Top notch. Ehe, usajili gani ambao haukwenda vile ambavyo watu walitarajia? Expectations, matarajio yalikuwa makubwa, lakini mpaka sasa hivi tangu msimu umeanza tulipo hapa sasa, hajafikia yale matarajio ambayo watu walikuwa wanayatazamia.
Well, okay. Hajafikia matarajio this season. Swali lenye mtego kidogo, lakini nadhani Prince Dube.
Dube.
Watu watarajia makubwa, bado hajafikia.
Yeah.
Kama nimeelewa vizuri swali lako kwamba watu hajafikia matarajio, I think Prince Dube.
Yes. Kwa nini hajafikia matarajio? Labda watu walitarajia nini kutoka kwake?
Ukisikia hata rais wa Yanga anakuambia Dube tascore magoli 20 this season, lakini Dube huyu ana goli lolote la NBC?
Yeah. Hajafunga bado. Okay, nadhani labda kwenye tactical point of view labda kuna changamoto gani ambayo inasababisha mpaka sasa tumeona pia anapata chances. Yeah, kuna chances created ambazo anakuwa anazipata. Nini ambacho labda kime labda mfumo umebadilika au nini ambacho kiko nyuma ya fomu ya Dube kwa sasa?
Nataka kumuona chini ya Ramovic kwa sababu chini ya Gamondi hakushaini sana.
Yeah.
Gamondi unajua ni aina ya kocha ambaye anataka kucontrol football games.
Possession based.
Yeah. Lakini Dube tumemwona anashine zaidi kwenye timu ambayo inapiga counter attack.
Sawa sawa.
Ramovic ni muumini wa counter pia.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kumuona Dube wa Ramovic na Dube wa Gamondi. I think itakuwa kwenye wakati mzuri wa kulizungumzia hili. Issue yake ya kukosa magoli haijaanza leo.
Yeah.
Dube amekosa magoli tangu akiwa Azam. Hicho anachokifanya ni marudio.
Sawa sawa. Labda kwa watu ambao walikuwa hawafuatilii zaidi.
Yeah, sure.
Okay. To finalize up. Chama wa Yanga na Chama wa Simba, yupi mkali?
Chama wa Simba big time.
Big time. Legend.
Simba ilijengwa kupitia kwake, lakini Yanga haijajengwa kwa Chama.
Naam. Basi tumeyazungumza mengi. Ilikuwa ni wakati mzuri.
Nakubali sana mzee.
Umekuwa ukiwahabarisha Watanzania na umekuwa ukifurahishwa na kazi ambayo unaifanya. Kiufupi na mimi pia nafurahishwa na unachokifanya. Endelea kushine kaka.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Endelea kupata taarifa za ligi kuu ya NBC kupitia NBC Soka kwa namba ya WhatsApp ama chatbot 0757 855 855. Utaendelea kupata taarifa za michezo, iwe ligi kuu ya NBC kwa ujumla, lakini taarifa za timu yako unayoipenda. Hivyo tunashukuru kwa kuwa nasi kwa kipindi chote. Tulikuwa na Hansrafael, mchambuzi bora kabisa Tanzania. Nasema asante, tukutane wakati mwingine.